Hali gani mtazamaji wa television Tumaini, bila shaka hujambo na karibu katika Tumaini Habari. Na tulionayo hii leo kwa muhtasari hapa Tumaini Habari ni pamoja na Rais Samia aitaka mahakama kuimarisha mifumo ya utoaji haki. Waziri Mkenda atoa ufafanuzi wa NACTE kutotangaza shule bora na zile zilizofanya vibaya. Baba Mtakatifu Francisco awataka waamini nchini DRC kukumbatia rehema. Na kunako habari za michezo na burudani, kocha wa Simba arejea nchini na matumaini makubwa. Na mtazamaji karibu, mimi ni Annet Nyoni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali imefanya jitihada kubwa kuimarisha upatikanaji wa haki kwa wananchi kwa kupitia upya mifumo iliyopo. Tupate taarifa zaidi.
Rais Samia amesema hayo katika kilele cha maadhimisho ya siku ya sheria nchini yaliyofanyika jijini Dodoma. Rais Samia amesema ili kufanikisha upatikanaji wa haki, tayari tume ya kuangalia mienendo ya taasisi za haki jinai imezinduliwa na itaongozwa na mwenyekiti Jaji Mohamed Chande.
Tume hii itakwenda kuangalia kwa umahususi wake mifumo ya utendaji wa taasisi hizo, ikiwemo masuala ya mafunzo, ajira, na kwa sababu wanaenda kuangalia mafunzo na ajira, wataangalia upandishwaji vyeo, lakini pia maslahi yenu. Sasa kwa sababu limeanza kutangulizwa la maslahi kwangu kwa hatua zangu muhimu, moja ya hatua muhimu ni tume hii kuja kuangalia kwa undani sana na kuleta mapendekezo yao kwangu.
Aidha, Rais Samia akazungumzia kuhusu usuluhishi huku akitamani kuona Watanzania wakati wote waone kuwa wakifikishana mahakamani sio jambo la lazima, bali inapobidi na badala yake usuluhishi uwe jambo la kwanza la kukimbiliwa.
Kuna umuhimu mkubwa wa kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi ambazo hazihitaji sana wahusika kuwa wajuzi wa sheria. Ametueleza vizuri historia yake na nafahamu kwamba elimu ya usuluhishi imetolewa kwa wananchi kwa wiki nzima. Hili ni jambo jema ambalo nataka nitoe wito liwe endelevu kutokana na umuhimu wake, hasa katika zama hizi za nadharia za usawa wa kijinsia, uchumi na ushindani.
Ukafika wakati wa Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis Juma, ambapo akazungumzia umuhimu wa usuluhishi katika kusuluhisha migogoro.
Mahakama zinatakiwa kufuata sheria, lakini vile vile zinatakiwa zizingatie kanuni muhimu ya kuendeleza usuluhishi baina ya walio na mgogoro. Kwa hiyo katiba yenyewe inatutaka tuanze na usuluhishi.
Kauli mbiu ya siku ya maadhimisho ya siku ya sheria nchini kwa mwaka 2023, umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. John Kimweri, Tumaini Habari.
Naam, na mara hii nikielekea huko Arusha ambapo wakazi wa jiji la Arusha wameiomba mahakama kuwapa elimu ya utoaji haki viongozi wa usuluhishi wa migogoro katika jamii ili kuongeza tija ya mfumo wa usuluhishi kabla ya kufika mahakamani. Taarifa kamili na Teddy Kilanga.
Ni katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria mkoa wa Arusha ambapo wakazi wa mkoa huo wamesema pamoja na mfumo huo kuleta tija nchini, ni vyema wakawanoa viongozi mbalimbali ili kuwa na hofu ya Mungu.
Usuluhishi wa migogoro ni jambo zuri sana, lakini kwa nchi yetu linashindikanika kwa sababu wale watu wanaotaka wasuluhishe nje ya mahakama hawana nini, hawana uzoefu, pia hawana hofu ya Mungu. Mimi ningeomba wale ambao wanatakiwa wawe wasuluhishi, wale wasimamizi wa usuluhishi, wale mediators wapelekwe kozi.
Kwa viongozi wote wa dini wale ambaye wanasuluhisha wanajamii wajikite sana kumwogopa Mwenyezi Mungu, wafanye kwa uadilifu ulio mkubwa na kuelimisha kabla ya suluhu. Kwanza muelimishe, umpe elimu kwamba suluhu ubora wake ni upi, ili ujikite katika kusuluhisha. Sasa atakapoelewa ubora wa suluhu, na yeye atakubaliana nayo.
Joakim Tiganga ni jaji mfawidhi wa kanda ya Arusha, amewataka viongozi wa usuluhishi kuwa na mtazamo chanya katika utatuzi wa migogoro.
Kwamba wenzangu wanasheria kwa ngazi mbalimbali, mimi sisemi kwamba mnakwamisha usuluhishi, hapana, lakini kama ni kweli wapo wanaokwamisha, basi ninaomba wawe na mtazamo chanya kwenye utatuzi huu wa migogoro na kimsingi wajielekeze kukumbatia, kwa sababu mwisho wa siku utatuzi huu wa migogoro Unasaidia kwa kiasi kikubwa kuleta suluhu na kupunguza muda mwingi sana mahakamani.
Naye mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amesema uboreshaji wa huduma za mahakama imekuwa chachu ya kuongeza tija ya maendeleo.
Kwa muda ambao nimekuwepo hapa, kila siku inayokwenda kuna ushuhuda mkubwa sana kutoka kwenye jamii yetu wa huduma ambazo zinazidi kuboreka, na hiyo inazidi kutuongezea amani na utulivu kwenye mkoa, inazidi kuongeza tija kwenye shughuli za kimaendeleo za mkoa wetu, na haswa ukizingatia kauli mbiu hii inayosema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Wiki hii imethibitisha na tumepata elimu na kujua commitment ya mahakama Tanzania kwenye kuchangia maendeleo ya nchi na maendeleo ya watu.
Teddy Kilanga, Tumaini Habari.
Bado tukiwa tumesalia katika masuala haya ya mahakama ambapo na mara hii tukielekea huko Tanga, Jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Tanga Latifa Mansur amewataka wananchi mkoani humo kutumia njia ya usuluhishi wa migogoro kabla ya kufika mahakamani, kwa kuwa hatua hiyo inahitaji ufundi wa kisheria na taratibu ambazo baadhi yao huwa wanakosea katika kukamilisha mashauri hayo. Dominic Maro kutoka Tanga anaarifu zaidi.
Amebainisha hayo katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria mkoani hapa ambayo yamefanyika katika Mahakama Kuu Kanda ya Tanga.
Umuhimu wa kutatua migogoro yetu kwa njia ya usuluhishi, na si njia pendwa. Kama tunavyojua, wananchi hawapendi, wao wanataka kesi isikilizwe, mashahidi waje watoe ushahidi, tuangalie vielelezo watakavyoleta, tusome nyaraka, njia ambayo wakati mwingine inahitaji ufundi wa kisheria na taratibu ambazo mara nyingi watu wanakosea, na unapokosea hata kidogo utapata matarajio ambayo hujayategemea. Njia hii ya kuenda mahakamani kupokea ushahidi na kudadavua ushahidi kisha ukapata hukumu ni njia ambayo inachukua muda mrefu. Wakati mwingine kuna kesi zimedumu mahakamani hadi miaka 10.
Mgeni maalum katika kilele cha maadhimisho hayo ya wiki ya sheria mkoani hapa ni mkuu wa mkoa wa Tanga Omar Mgumba. Hapa akaeleza juu ya kesi za jinai.
Taasisi za haki jinai na wadau wengine wa mahakama kuendelea kusaidia wananchi kupata haki zao badala kusaidia wahalifu kupora haki kwa wananchi wanaodhulumiwa. Anakuja mtu anakulalamikia, anakueleza shida yake, unaona kwamba amekosea, baada ya kumrekebisha awe katika njia sahihi, yani wewe unamwacha vile vile, ili unajua kwamba akienda afu upande wa pili unaenda kuchukua kesi au.
Nao baadhi ya wakazi wa Tanga pamoja na wanafunzi wakatoa maoni yao juu ya uelewa wao katika huduma za mahakama nchini.
Mambo yanapotokea kuyasuluhisha badala ya kuyafanya yakawa ni mambo makubwa na kuyafikisha kwenye ngazi ya mahakama, tunaweza tukayasuluhisha wenyewe.
Ijaribu kuweka mahakama kwa kila wilaya, kwa sababu kuna baadhi ya migogoro inatokea katika wilaya, unakuta ni vigumu kutoka wale wahanga kutoka eneo moja kwenda eneo lingine kufuata haki.
Iendelee kuwekeza nguvu katika kuwapa wananchi elimu, lakini pia kuhakikisha kwamba elimu hii inakuwa chache, kwa sababu si wananchi wote wameweza kupata elimu hii, kuna wengine bado hawajaipata.
Kilele cha wiki ya sheria ni mwanzo mpya wa kuanza mwaka wa mahakama, ambapo kumeshauriwa zaidi wananchi kuweza kutumia njia ya usuluhishi kabla ya kuleta kesi zao katika mahakama. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu Kanda ya Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.
Na mara hii nikielekea huko Mwanza ambapo jaji mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Dr. Ntemi Majenga amesema katika mwaka uliopita wa 2022 mahakama ngazi zote kwenye kanda hiyo yenye mikoa ya Mwanza na Geita zimeweza kumaliza na kutoa maamuzi katika mashauri 6717 huku Mahakama Kuu pekee ikifanikiwa kumaliza mashauri 1423. Mabere Makubi kutoka Mwanza na taarifa zaidi.
Ni gwaride maalum la askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU mkoani Mwanza lililofanyika katika viwanja vya kituo jumuishi cha utoaji haki Buswelu wilayani Ilemela katika maadhimisho ya siku ya sheria nchini kuashiria kuanza kwa mwaka wa mahakama. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza Dr. Majenga amesema ili kupunguza mashauri mengi ambayo bado yako mahakamani, ameshauri ufanyike utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi kama wadau wa haki watajulishwa faida za usuluhishi huo.
Kuna faida nyingi sana za kutumia usuluhishi. Ya kwanza, inaokoa muda. Utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi unaokoa muda sana, maana usikilizwaji wa kesi ni mchakato unaoweza kuchukua muda mrefu kutokana na aina ya mgogoro. Kauli mbiu kwa mwaka huu 2023 ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi ni utaratibu ulioingizwa kwenye sheria zetu mwaka 1999 kupitia sheria ya marekebisho ya sheria namba 11 ya mwaka 1999. Kabla ya marekebisho hayo, usuluhishi halikuwa takwa la kisheria, bali ulikuwa ni utashi wa wadau wenyewe.
Ndugu wananchi, taarifa nilizonazo zinaonyesha kuwa zipo juhudi za kumaliza mashauri kwa wakati. Kila mheshimiwa jaji au hakimu ana kiwango cha kesi anazotakiwa kumaliza kwa mwaka. Ipo pia mipango ya kuhakikisha kuwa hukumu zinamalizika kwa haraka na nakala kutolewa ndani ya muda maalum. Ni hatua nzuri na muhimu, hivyo naomba muendelee na kazi hiyo. Huduma za haki humlenga mwananchi ambaye ndiye mdau wa kwanza. Hivyo basi, ni mategemeo yangu kuwa kauli mbiu maudhui haya yakitekelezwa vizuri na muhimili huu wa mahakama ya Tanzania itasaidia si tu katika kumaliza mashauri mengi ya mahakama kwa wakati, hivyo kuongeza biashara, kukuza uwekezaji na kufikia zama za uchumi endelevu Tanzania.
Njia hii sio ngeni katika mfumo wetu wa utendaji haki. Itakumbuka kwamba zamani jamii yetu ilikuwa na utamaduni huu wa kutatua migogoro kwa njia ya usuluhishi na mapatano, hivyo kurejesha amani katika jamii husika. Hii itakuwa chachu kukuza uchumi endelevu katika taifa letu, kwani njia hizi ni za haraka, zenye matokeo chanya katika kila upande wa mgogoro, na kuwa pia zinaondoa uhasama, makasiriko, vinyongo baina ya wadau.
Vile vile, uwepo wa vyombo vya usuluhishi, upatanishi na majadiliano katika utatuzi wa migogoro umekuwa na hamasa chanya kwa mahakama pia. Kuwepo kwa kile kinachoweza kutafsiriwa kama hoja ya mahakama katika utatuzi wa migogoro kunamaanisha kwamba mahakama inapaswa kushindana na vyombo hivyo.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi, Tumaini Habari.
Naam, na mara hii tukielekea katika masuala ya elimu huko bungeni. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametoa ufafanuzi kwa nini NECTA haikutangaza shule bora na zile zilizofanya vibaya. Haya yamejiri kufuatia mwongozo ulioombwa bungeni na mbunge wa jimbo la Bunda Mwita Getere aliyohoji utaratibu wa NECTA kuhusu kutangaza shule bora.
Naomba mwongozo wako kujua serikali imekuwa baraza ilitangaza kwamba hawatatoa matokeo ya shule kutangaza shule bora kwa maana 10 bora.
Sasa minong'ono hiyo imekuwa ikinong'ona kwamba kutotangaza 10 bora au ya mwisho bora kutaleta matatizo mengi, lakini kutadhoofisha elimu ya nchi yetu hapa Tanzania. Sasa tunaomba kujua, kwa kuwa serikali iko humu ndani, kwa nini isitoe tamko au isitoe taarifa kwa wananchi wajue ni kipi bora? Sasa kuhusu hiyo minong'ono inayoendelea kwa sasa hivi, tupate taarifa kutoka kwa serikali.
Sio siri, baraza limejiondoa jukumu la kusema ni shule ipi bora, na nitaeleza ni kwa nini. Lakini mtu mwingine yote akitaka kuangalia ataona ni shule ipi bora. Hazijafichwa takwimu hizo, tofauti na nchi nyingine. Haijapigwa marufuku mtu yoyote kuasesi na kusema okay, tunaona shule fulani ni bora. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini baraza limejivua jukumu hilo? Sababu ya kwanza ni utata wa namna ya kutathmini shule bora. Chukua kwa mfano shule yenye wanafunzi 100 waliomaliza form 4, nyingine na wanafunzi 20 wamemaliza form 4. Ya wanafunzi 100, 70 wamepata A, 30 hawakupata A. Wenye wanafunzi 20 wote wamepata A. Kwa kuangalia wastani wa performance, ni wazi shule yenye wanafunzi 20 itatangazwa kuwa ni shule bora kuliko yenye wanafunzi 100. Wengine watasema shule iliyoweka wanafunzi 70 wakapata A si bora zaidi kuliko shule ambayo imeleta A 20 tu. Ukiacha utata huo, Mheshimiwa Mwenyekiti, aina hii ya tathmini inaweka shinikizo kwa shule yenye wanafunzi 100 kwa mfano, kuhakikisha kwamba inaondoa wale 30 ambayo imeshaona kwamba hawezi kupata A, waondoke ili iweze kutangaza shule bora kwa kupata A 70 ambayo itakuwa ni 100%.
Na nikielekea huko DRC, katika siku ya pili ya ziara ya kichungaji katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Baba Mtakatifu Francisco ameadhimisha misa takatifu kwa watu zaidi ya milioni katika uwanja wa ndege wa nchi hiyo Ndolo.
Ni siku ya pili ya ziara ya Baba Mtakatifu na hapa anaadhimisha misa takatifu na waamini pamoja na watu wenye mapenzi mema nchini Kinshasa. Katika homilia yake, Baba Mtakatifu anawatia moyo na kuwafariji watu wa Mungu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Baba Mtakatifu alianza kwa kueleza furaha yake ya kufika nchi Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na kuwa miongoni mwao. Baba Mtakatifu alikumbuka somo la Injili ambalo lilieleza maneno manne rahisi ambayo Yesu aliwatolea wanafunzi wake jioni ya Pasaka. Amani iwe nanyi. Maneno haya ameyasisitiza Baba, yamekuwa zawadi iliyowawezesha kusahau yaliyopita na kuanza upya. Papa amesema tumeitwa kusambaza ujumbe uliovivwa wa kinabii wa amani na kuutangaza mbele ya ulimwengu. Baba Mtakatifu amewahimiza waamini wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kujiuliza jinsi ya kulinda na kukuza amani ya Yesu na kusisitiza vitu ambavyo chimbuko la amani navyo ni msamaha, jumuiya na utume. Akitazama msamaha, Baba amekumbuka jinsi Yesu alivyokabiliwa na huzuni na aibu ya wale waliomkana na kumkimbia. Anaonyesha majeraha yake na kufungua kisima cha rehema. Kisha Baba Mtakatifu akageukia chimbuko la pili la amani, nalo ni jamii. Yesu alipofufuka hakumtokea mfuasi mmoja, bali aliwatokea wakiwa kwenye kundi na kusema kuwa ni kanisa la kwanza na kuwatia amani, kwa kuwa walikuwa tayari wanahofu na kusema hakuna Ukristo kama hakuna jamii, hivyo hakuna amani kama hakuna udugu. Papa ameonya dhidi ya tabia yetu katika jamii na hata katika kanisa kutafuta mamlaka ya kuongoza kazi kwa tamaa zetu wenyewe. Na mwisho akazungumzia utume kuhusu kujitafakari mioyoni mwa kila mmoja na kuamini kwamba ukanda wala maneno na utofauti wa kidini ni kitu cha pili na wala sio kikwazo cha kuwatenganisha watu wengine, kwa sababu sio kutoka kwa jamii moja, lakini amani ya kweli ililetwa na Kristo mwenyewe. Baba Mtakatifu amehitimisha homilia yake kwa kuomba watu wa Mungu kuisikiliza sauti ya Mungu mioyoni mwao.
Na mtazamaji, kwa ripoti hiyo nanipeleka kupata mapumziko mafupi. Nikirejea tunazo taarifa nyingine. Tafadhali endelea kubaki nasi.
Naam, shukran sana mtazamaji kwa kuendelea kuichagua Tumaini TV, lakini kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Tumaini Habari. Changamoto ya kusafirisha mizigo mikubwa na mipana kuelekea katika mradi wa ujenzi wa bwawa la kufua umeme wa maji la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Rufiji imepatiwa ufumbuzi baada ya kuzinduliwa kwa behewa la kisasa la kusafirisha mizigo hiyo.
Ni katika hafla ya uzinduzi na makabidhiano ya behewa hilo katika kampuni ya China ya CRC na mamlaka ya reli ya Tanzania na Zambia TAZARA jijini Dar es Salaam. Akizungumza mara baada ya kuzindua behewa hilo, Mhandisi Aaron Kisaka, mkurugenzi wa huduma za uchukuzi kutoka Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, akimwakilisha katibu mkuu wa wizara, akaelezea umuhimu wa behewa hilo hasa katika ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere.
Hili ni la pekee kwa upande wetu wa Tanzania na kwa TAZARA pia, kwa sababu behewa la aina hii halijawahi kuwepo katika nchi ya Afrika kwa ujumla, ni la kwanza na limejengwa maalum kwa ajili ya kubeba mizigo inayokwenda katika bwawa la Mwalimu Nyerere, ambapo baadhi ya mizigo ile ni mipana zaidi na ni mirefu, kwa hiyo mabehewa ya kawaida yasingeweza kulichukua, kwa hiyo kubeba mizigo hiyo.
Awali akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu wa TAZARA Mhandisi Bruno Chingandu akazungumzia namna behewa hilo litakavyopunguza gharama za usafirishaji.
It will help us to reduce transportation costs, improve delivery, and enhance the overall customer experience.
Naye meneja mkuu wa TAZARA mkoa wa Tanzania Fuad Abdalla akaelezea mchakato aliopitia hata kupatikana kwa behewa hilo.
Ilihitaji ifanyike design na ndicho kinachofanya behewa kama hili liwe unique, kwa sababu hakuna linalofanana nalo, kwa sababu aliyelitengeneza ile behewa ilibidi akaongea na anaitengeneza mitambo ile, waone je, hiyo mitambo ikipakiliwa katika behewa hili inaweza ikafika, wafanye simulation, ipelekwe maabara, wafanye test zote, kwa sababu ukishindwa kufikisha mzigo hata mmoja, maana yake huwashi umeme. Vitu vyote vimefanyika na imechukua muda mrefu kwa sababu vitu vingi vilikuwa vinafanyika mara ya kwanza. Nini tutakipata sasa hivi? Angalau tuna comfort kwamba tuna uwezo ambao hakuna mtu mwingine anayeoperate Cape Gauge Rail inayofanana size na ya kwetu ana uwezo huo sasa hivi, angalau wa kuweza kufikisha hiyo mizigo inayotakiwa kufika. Mradi wa Julius Nyerere Hydropower Project umalizike, umeme uwashwe, Watanzania wapate umeme mwingi.
Moses Nyoni ni mkaguzi mwandamizi wa reli kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, na hapa anaelezea ushiriki wao katika kuhakikisha vigezo vya kiusalama vinazingatiwa.
Katika zoezi hili sisi tulishiriki tangu mwanzo kuhakikisha kwamba hili behewa ambalo tunaona linakidhi vigezo vya kiusalama ambavyo vimewekwa kwa mujibu wa sheria. Hivyo tulishiriki na timu ya TAZARA katika kufanya trial run ya kwanza na ya pili, na vile vile kukaa chini na kutoa mapendekezo ambayo yalifanyiwa kazi upande wa miundombinu ambao ili behewa linakwenda kupita, lakini vile vile kwa behewa lenyewe kwa maana ya mechanics na ile civil works.
Behewa hilo la kipekee katika ukanda wa Afrika limegharimu shilingi bilioni 2. Maria Joseph, Tumaini Habari.
Wazazi na walezi mkoani Pwani ambao watoto wao wamenufaika na mradi wa shule bora mkoani humo wameiomba serikali kusajili baadhi ya vituo hivyo vya utayari ili viwe shule kamili na kutoa elimu katika maeneo ya jirani.
Akitoa mwitikio huo wa wazazi mara baada ya kuwasilisha utekelezaji huo wa mradi wa shule bora, afisa elimu mkoa wa Pwani Sara Mlaki anabainisha.
Mwamko wa wazazi ni mkubwa mno kiasi kwamba wanaomba baadhi ya vituo vya utayari visajiliwe kama shule. Kuna baadhi ya maeneo ambayo yana eka za kutosha, eka 3, eka 4 na kuendelea, ambayo yanafaa kwa ajili ya ujenzi wa shule. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea kuona kama kuna uwezekano wa kupatikana shule katika maeneo hayo ambayo bado ni mbali na shule mama.
Kaimu katibu tawala mkoa wa Pwani akimwakilisha katibu tawala mkoa Zuena Jiri amesema katika mradi huo vituo 38 vimeanzishwa katika halmashauri za mkoa wa Pwani ili kuwawezesha watoto ambao hawakupata elimu ya awali.
Vituo vya utayari 38 vimeanzishwa katika halmashauri ili kuwawezesha watoto wenye rika la kuanza shule ambao hawakupata elimu ya awali kuweza kupata elimu hiyo ili waweze kujiunga na elimu ya msingi.
Mkoa kwa kushirikiana na mradi wa Shule Bora umeendesha mafunzo kwa walimu, jamii wa kujitolea 38 ambao walipatiwa vyeti vya kuwatambua. Aidha, mamlaka za serikali za mitaa pamoja na jamii imetoa ushirikiano katika uendeshaji wa vituo hivyo kwa kutoa maeneo kwa ajili ya kuanzisha vituo hivyo na chakula kwa watoto. Ndugu washiriki, napenda kuwashukuru na kuwapongeza shirika hili kwa jitihada zenu za kuhakikisha kwa pamoja tunakuza elimu katika mkoa wetu.
Hapa ni kaimu afisa elimu Kibaha Mji akipokea miti ya mikorosho kutoka kwa afisa mradi wa Shule Bora kutoka ubalozi wa Uingereza na kukabidhi kwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Mwambisi. Anaeleza tija ya miti hiyo.
Tumepokea miti hii kutoka Shule Bora na miti hii ya mikorosho itaweza kupandwa shuleni. Tunategemea kwamba kila mti utakuwa na jina la mwanafunzi. Hii ni kwa ajili ya kila mwanafunzi kuutunza na uweze kuzaa matunda, na itakuwa ni miti ya matunda na kivuli pia.
Nashukuru kwa kupewa miti kutoka mradi wa Shule Bora, nimekabidhiwa na kaimu afisa elimu. Naahidi kuwa nitaitunza kwa kushirikiana na walimu, tutagawa kila mtoto mti mmoja.
Afisa elimu kata ya Visiga Nuru Ali anaeleza manufaa vituo vya utayari katika kata yake kwa watoto.
Imenisaidia kupunguza mwendo kwa wale watoto wadogo wadogo kufuata shule mama zilipo. Na nashukuru Mungu nimetoa watoto ambao wameingia darasa la kwanza karibu kwa vituo vyote. Na kwa bahati nzuri wengine wameenda mpaka mbali, nao walienda Mbagala, nao walienda Mlandizi, nao walienda Kibwegere, sijui wapi huko, kutoka kwenye kituo kimojawapo cha utayari.
Tathmini hiyo ya utekelezaji wa mradi wa Shule Bora unaofadhiliwa na ubalozi wa Uingereza, mfuko wa UKAID kupitia mradi wa Shule Bora Tanzania umelenga kuimarisha elimu jumuishi kwa watoto wote. Monica Msomba, Tumaini Habari, Pwani.
Naam, ni taarifa yake Monica Msomba kutoka Pwani. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amewaelekeza wakuu wapya wa wilaya tatu za Arumeru, Longido na Arusha kuhakikisha watoto wote wanaopaswa kuanza darasa la awali na wale wanaopaswa kuanza darasa la kwanza wanaandikishwa shuleni mara moja, pamoja na kusimamia zoezi la uoteshaji wa miti. Rahi William kutoka Arusha na taarifa zaidi.
Mongella anatoa agizo hilo wakati anawapisha wakuu wapya wa wilaya hizo, ambapo agizo hilo linawagusa wanaoendelea ambao ni Raymond Mangwala wa Ngorongoro na Dadi Horace Kolimba wa Karatu pamoja na Suleiman Mwenda aliyehamishiwa Monduli akitokea wilaya ya Iramba.
Kwa hiyo uongozi unachotaka ni hekima na kuwachukulia watu na kuweza kuwaongoza kupata maendeleo. Tumekula viapo hapa kwa Mwenyezi Mungu, kwa katiba na kwa aliyetupa mamlaka. Tuendelee kusimamia hayo. Tuna miongozo mbalimbali. Leo hii mmekuja kwenye msimu ambao tunatakiwa sasa tukahakikishe watoto wote wameingia darasani, madarasa ya awali, darasa la kwanza na kidato cha kwanza.
Zelote Steven, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi NCCM katika mkoa wa Arusha, ameeleza ujio wa viongozi hao utakuwa chachu ya kutekeleza kazi zilizoainishwa kwenye ilani ya uchaguzi ya chama hicho ya mwaka 2020 hadi 2025.
Wapeni wananchi, wasilianeni na wananchi, sikilizeni wananchi, waoneni wananchi. Sidhani mtakwenda kuwa miungu mtu.
Kwa upande wao, viongozi wa dini na wa kimila wamewataka wakuu hao wapya wa wilaya kwenda kuwatumikia wananchi kwa kuwatatulia kero na changamoto.
Kupigana na poromoko wa maadili, hayo nayo yatakuwa mikononi mwenu. Mkuu wa wilaya ni mtu ambaye uhitaji wake ni mkubwa kwa jamii ya watu kama viongozi wenzenu.
Naomba na mimi niseme kwamba mnapoenda kashirikiane na wao kwa karibu, kazi yenu itakuwa nyepesi.
Wakuu hao wa wilaya wapya ni pamoja na Felician Mtahingirwa wa Arusha, Marco Nguji wa Longido na Emanuela Mtatifikilo wa Arumeru, ambapo wameahidi kufanya kazi kwa kujituma na weledi mkubwa.
Na sisi tunakuahidi kwamba tutakwenda kufanya hivyo, tutaungana nawe na viongozi wengine kuweza kuhakikisha kwamba tunahakikisha maeneo tuliyopo yanakuwa salama, kwa sababu eneo dogo la mkoa wa Arusha katika wilaya zetu kukiwa na dosari yoyote ya kiusalama inaweza kuathiri eneo kubwa, eneo zima la mkoa wa Arusha.
Kutoka mkoani Arusha, naitwa Rahi William.
Tumaini Habari.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo nakwenda kupata mapumziko mafupi, nikirejea ni wasaa wa habari za biashara na uchumi. Na mtazamaji, na hivi sasa ni wasaa wa habari za biashara na uchumi, na tukielekea huko Geita. Mbunge wa jimbo la Geita Vijijini Dr. Joseph Kasheku Msukuma amemtaka afisa uvuvi kuondoa masharti kwa wavuvi kuvua siku 16 na kwamba wavuvi hao hivi sasa watapaswa kuvua siku zote.
Mbunge Msukuma ameyasema hayo wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Nkome wilayani Geita kwenye mkutano wa hadhara ambao ulikuwa na lengo la kusikiliza kero za wananchi na kuzitolea majibu. Amesema swala la kupangiwa wavuvi kufanya shughuli zao za kujipatia kipato halikubaliki, kwani lengo na nia ya serikali ni kuona watu ambao inawaongoza wanainuka kiuchumi.
Tutaongea kila kitu, sisi hatuna machimbo, machimbo yetu ni ziwa, na Mungu hakuwa mjinga kutuwekea ziwa hapa. Alijua kabisa sisi tutakuwa wavuvi. Nimuombe Bwana uvuvi, Bwana uvuvi na mtendaji mpelekee salamu. Hayo masharti ya kutuambia mwezi sijui tunavua mbara mwezi ya 16 sijui ya ngapi, hakuna hayo mambo, hakuna hayo mambo. Tunavua mbara mwezi zote.
Sanjali na hayo, wananchi pamoja na diwani wa kata ya Nkome wakafikisha malalamiko yao kwa mbunge wakidai kukamatwa kila wakati na maafisa uvuvi ambao wamekuwa wakidai kutokea Chato.
Ninavua uvuvi wowote ule, lakini sasa ambacho sijui, paranja imekuwa nyingi mpaka usiku wa manane tunakuja kukamatwa. Je, hiyo ruhusa ipo?
Lakini swala hili nilifika kwa mkuu wa mkoa mwezi wa mwaka jana, aliweza kulikemea, lakini sasa hivi limeweza kuendelea. Kwa hiyo naomba hii uchukue uweze kunisaidia wananchi wa Nkome hawa waweze kufanya kazi zao vizuri. Katika miradi ambazo umetembelea ni michango za wananchi, tunaweza kukaa kwenye ODC wanachanga pesa, tunatengeneza maendeleo. Nikuombe hii unisaidie wananchi wafanye kazi zao salama kama wengine wanaofanya kazi kwenye madini.
Kufuatia madai hayo, mbunge Msukuma akatolea ufafanuzi.
Na viongozi wenzangu wa CCM, haiwezekani kila siku mbunge anapokea message, watu wanatoka Chato hawaripoti kijijini, wanakuja wanakamata wavuvi, wanavuruta kupeleka Chato. Mnajua hela zikilipwa zile, wanaofaidika ni kule. Kama ni operation inafanyika, mitumbwi ibaki hapa hapa, hakuna mambo ya watu kutoka kule. Na mtendaji, hili lazima umwandikie mkurugenzi, na mimi nitaongea nao kwamba operation lazima zishirikishe na watu, sio mtu anaamka tu na mtumbwi halafu naanza kuitisha lete milioni 10, lete milioni 100. Hapana, hiyo biashara.
Naam, ni taarifa yake Joel Maduka kutoka Geita. Na mara hii mtazamaji, tunapata taarifa za ubadilishwaji wa fedha za kigeni dhidi ya shilingi ya Tanzania, na hii ni kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania na kama ambavyo inaonekana katika mfumo wa jedwali. Ndivyo ambavyo tunatamatisha habari hizo za biashara na uchumi na kwenda mapumziko. Nikirejea ni viwanjani pamoja na mwanamichezo Simoni Luanda. Na mtazamaji, hivi sasa ni wasaa wa kudunda dunda viwanjani na mwanamichezo Simoni Luanda yuko hapa. Luanda, karibu.
Asante Anet Nyoni, karibu kwenye habari za michezo na burudani. Mimi ni Simoni Luanda, karibu sana.
Taasisi ya utoaji huduma ya afya ya Aga Khan Tanzania imeingia makubaliano ya kutoa huduma ya matibabu, mafunzo na uchunguzi wa afya kwa ujumla na klabu ya Azam FC kwa kipindi cha miaka miwili. Makubaliano hayo yamefikiwa leo Februari mosi 2023 kwenye moja ya kumbi za mikutano ya hospitali hiyo zilizopo jijini Dar es Salaam, ikiwahusisha watendaji wakuu na wa taasisi zote mbili, Sisao Conte wa AKHST na Abdul Karim Popati wa Azam, sambamba na viongozi wengine wa taasisi hizo. Walipata wasaa kuzungumza baada ya kuweka makubaliano ya taasisi ya kutoa huduma ya afya.
With all its high-end facilities that can be availed to you at a more affordable price. So you are welcome to the Aga Khan Hospital, you are welcome to the Aga Khan family, and because we are all over the country, wherever you are going for your football, for example, whether it's Mbeya, in Arusha, in whatever region you're going to, we have Aga Khan across the countries. We should be able to know, we will sensitize all our facilities across the country. Whatever support you need in those areas, we will be able to offer it.
Na sisi kama Azam FC tumekuwa tukizunguka mikoa mingi kwenye mambo yetu ya football, na hii itakuwa ni nafasi kubwa kwetu kupata huduma nyingi ambazo zinatolewa na Aga Khan. Mbali na kuwa tuko Dar es Salaam, lakini tunapoenda kokote kwenye mikoa ambayo tunazungukia. Kama mnavyofahamu, tumekuwa tuna mechi zetu nyingi za away ambazo wao hospitali zao zipo karibia kila mkoa wa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwetu sisi kupata nafasi, na sisi kama Azam FC tuna furaha kubwa leo kuingia makubaliano haya ya baina ya sisi na Aga Khan.
Kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Robertinho Oliveira amerejea nchini akitokea Brazil kwa usiku wa kuamkia leo, akitokea Brazil kwa kuweka bayana kiu yake ya matokeo chanya kwa klabu hiyo. Kocha huyo amesema anafurahia kuona timu yake inaendelea kupata matokeo chanya, huku akiweka bayana yuko tayari kuendelea kuendeleza kile ambacho wana Simba wanaendelea kukipata, huku akiweka kambi kwa ajili ya michuano ya kimataifa ambao Simba inashiriki hatua ya klabu bingwa barani Afrika wakiwa katika hatua ya makundi. Robertinho Oliveira, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, alipata saa wa kuzungumza baada ya kurejea nchini akitokea Brazil.
If you have a possibility, play well and win. And third point, and I give opportunity for everyone. Now you have some new players, we have experienced players, and you have young players. It's for me now, I understand everyone in our group, and I'm very happy about the style of Vipers, about my club, Simba Sports Club, my dirigent, my fans, my players, because think big will be big. It's my objective.
Katika anga la kimataifa, rekodi ya uhamisho wa wachezaji huko Uingereza imevunjwa siku ya mwisho kwa vilabu vya Premier League kutumia paundi bilioni 2.8. Mkataba wa Chelsea wa euro milioni 121 kwa kiungo wakati wa Benfica na Argentina Enzo Fernandez ukithibitishwa utachukua jumla ya matumizi ya vilabu ligi kuu ya mwezi Januari hadi kufikia paundi milioni 815 iliyovunjwa rekodi. Zaidi ya paundi milioni 275 zilitumika kwa siku ya mwisho pekee kabla ya dirisha la vilabu vya Uingereza kufungwa saa 5 na dakika 59 usiku wa Jumanne. Rekodi ya usajili wa msimu wa baridi wa mwaka 2018 ilitumia paundi milioni 430, pia ilikuwa tayari imevunjwa kabla ya siku ya mwisho ya Jumanne na mwishowe ikafanya ongezeko la asilimia 90, ikiwa ni karibu mara tatu ya dirisha lililopita la Januari 2022 ambalo kwa mwaka huo ilitumia paundi milioni 295. Chelsea wametumia pesa zaidi katika usajili wa mwezi Januari ikiwa ni karibu paundi milioni 288, ikiwa ni zaidi ya jumla ya vilabu vyote Bundesliga, La Liga, Serie A na Ligue 1. Kwingineko, mwenyekiti wa klabu ya Leicester City Iwat amefuta deni la klabu hiyo la paundi milioni 194 kwa kampuni mama ya King Power International. Klabu hiyo inadaiwa kiasi hicho cha mkopo wa KPI ambayo inamilikiwa na familia ya Iwat. Uhamisho wa deni kwa usawa wa KPI ulikamilika ili kuondolewa klabu madeni yake ambayo hajalipwa. Leicester City ilisema hatua hiyo ni ushahidi wa kujitolea kwa KPI kusaidia uendelevu wa muda mrefu wa klabu ya Leicester City. Na mpaka jana klabu ya Chelsea imefanikiwa kusajili wachezaji 16, tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanadhani, na hii mpaka sasa hivi wameshinda michezo 8 tu wakiwa wamesajili wachezaji 16. Kwa taarifa yetu tunaonyesha habari za michezo na burudani. Kulisha kwake Anet Nyoni, mimi ni Simoni Luanda. Wakati mwingine tena, bye bye.
Shukran sana Simoni Luanda kwa taarifa hizo za michezo na burudani. Na hivi sasa mtazamaji, tunahitimisha Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa katika kipindi cha saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini Tanzania, TMA.
Habari za usiku huu, naitwa Tabu Kwedilima, karibu na huu ni utabiri wa hali ya hewa. Tuangalie picha zetu za angani zinaonyesha viashiria vya kuwepo kwa mvua katika maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi kuelekea maeneo yote ya kusini mwa Tanzania. Hata hivyo, kwa usiku wa leo tunatarajia hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua katika maeneo machache ya Lindi pamoja na Mtwara, lakini Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Shinyanga tunatarajia kutakuwa na ngurumo pekee. Mara, Simiyu, nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya kati, mkoa wa Tanga, Dar es Salaam, Pwani pamoja na visiwa vya Pemba, Unguja pamoja na Mafia tunatarajia kutakuwa ni kukavu kabisa, lakini sehemu ya nchi iliyosalia inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Kwa siku ya kesho, mvua zinaongezeka kidogo katika maeneo mengi ya nchi yetu. Maeneo ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, mkoa wa Tanga, visiwa vya Pemba na Unguja tunatarajia kupata mvua nyepesi na vipindi vya jua, lakini Singida, Dodoma pamoja na mkoa wa Dar es Salaam tunatarajia kupata mvua na vipindi vya jua, na sehemu kubwa iliyosalia tunatarajia kupata hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache. Nikushukuru sana kwa kujiunga nami.
Na kwa ripoti hiyo kutoka TMA, Tumaini Habari haina la ziada kwa siku hii ya leo. Ni kushukuru mtazamaji, lakini pia nawashukuru wale ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa niaba ya mwenzangu Simoni Luanda, mtazamaji nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini, ni kuage kwa heri kwa sasa.